Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu mtazamaji, karibu katika makala ya mazingira na miti ya asili. Kwa majina naitwa Specioza James, natokea kigango cha Mlanda, parokia Mtakatifu Yohane Mtume Nyampande na jimbo Katoliki la Geita. Makala hii inaletwa kutoka hapa Isebia, kigango kilichoanza tangu mwaka 1945.
Kwa majina naitwa Cecilia Daniel, natokea kigango cha Kaumlo. Ni mwanafunzi wa kidato cha pili. Ni mwanachama wa chama cha Miito. Katika hivyo viwili tunafundishwa kutunza mazingira. Kwa wanafunzi wenzangu wana TYCS na wahamasisha juu ya kutunza mazingira.
Hapa mbele yangu, huu ni mti mkubwa unaokadiriwa kuwa takribani miaka 60 au 70.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Nilalapo na kuota wewe, niamkapo ni heri mama we. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Tanzania, Tanzania, ninapokwenda safarini kutazama maajabu, biashara nayo makazi, au mimi mambo mema ya kwetu kabisa. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Hata hivyo, ndugu mtazamaji, kupata mti kama huu kwa sasa ni adimu sana kutokana na shughuli za binadamu. Mti kama huu unapotea kwa shughuli zifuatazo. Watu wanakata miti kwa ajili ya kuchoma mkaa, kuchana mbao na kwa ajili ya kutumia ujenzi. Kwa sasa ujenzi umekuwa lazima wafyeke miti ndio waweze kujenga nyumba bora. Ni bora ukiwa usikate mti ila upruni. Lakini pia ukiwa na pruni huku unajenga, huku unapanda mti mwingine. Kwa wanafunzi wa elimu ya sekondari na shule ya msingi, ni bora walimu wakaweka programu ya kuwafundisha wanafunzi kupanda miti. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Nilalapo na kuota wewe, kaponi heri mama we. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, watu wako ni wema sana, wenye shida za kuwa hakuna tena, na wageni wa kukimbilia, ngome yako imara kweli we. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo.
Jina naitwa Agnes Joseph, natokea kigango cha Isebia, parokia Mtakatifu Yohane Mtume Nyampande. Mimi binafsi ni kweli ninaunga mkono jitihada za parokia kuhamasisha upandaji wa miti kwa sababu kipindi cha nyuma katika maeneo yetu miti ilikuwa ni mingi. Maana yake tulikuwa tukihitaji kuni tunazipata kwa urahisi tukihisi, lakini ukiangalia kwa nyakati hizi miti imepungua kulingana na ukataji wa miti kiholela, watu kuchoma mkaa na pia kwa ajili ya ujenzi wa makazi. Sasa basi, nipende kuwashauri kuanzia kwenye ngazi za familia, Tujitahidi kila familia tupande zaidi miti kuliko kukata miti. Pia kwenye taasisi mbalimbali, mashule, mahospitali na taasisi zingine zote, tujitahidi kupanda miti ili kulinda mazingira yetu kwa nyakati zijazo. Ndugu zangu, tunapohamasisha kutunza mazingira, sio kwamba tumekosa kitu cha kufanya, bali tunataka tuendelee kutunza hizi rasilimali za asili zisije zikapotea. Ukiangalia kama mti nilioushikilia hapa unaitwa mti wa unajulikana kama mti wa mwati. Unatumika kama dawa kwa ajili ya chango za watoto. Ni dawa kwa kutumia kama mswaki na dawa zingine kwa ajili ya kutibu magonjwa mengine. Hiyo ndugu zangu, tunapoendelea kuhamasisha utunzaji wa mazingira, tuwaombe serikali za mitaa na watu wote walioko na miti kama hii kwenye mashamba yao endelee kuilinda na kuitunza. Ng'ombe zisije zikaharibu au watu kuja kukata ovyo ovyo. Vijiji na mitaa ziweke sheria ama adhabu ambayo itamsaidia mtu aliyetunza miti kwenye shamba lake. Kama ikitokea kuna mtu amekata mti huu au mifugo yake imerisha kwenye shamba la mtu aliyehifadhi huu mti, aweze kuadhibiwa ili kusudi kuwapa moyo kuendelea kutunza mazingira.
Mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Jimbo Katoliki la Geita, mpaka hapa tunafikia mwisho wa makala yetu ya mazingira. Tumehamasishana kila mtu kwenye mashamba yao binafsi kutunza miti na kuotesha miti mingine. Elimu ya kutosha itolewe, watu kuepuka kukata mingine, watu waepuke kuchoma mkaa bila kupanda miti mingine, na matumizi waepuke shughuli mbalimbali za binadamu zinazoharibu miti.
Aidha, katika shule za msingi na sekondari walimu wafundisha wanafunzi kupanda miti na madhara ya kuishi bila miti. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote, nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana, nilalapo na kuota wewe, niamkapo ni heri mama we. Tanzania, nakupenda kwa moyo wote,